Si tunafahamu kwamba kwa vyovyote vile bodyguard anatakiwa awe macho anamlinda mteja wake. Mimi ngoja niseme mteja tu hivyo hivyo. Yani kwamba leo tukimwona Mudi Mnyama amekana Harmonize hata kama anasinzia yeye anatakiwa awe macho. Though kibinadamu kila mtu anachoka bana, kila mtu anahitaji kupumzika, lakini kumuona bodyguard sasa, kwa mfano sijajua Diamond yeye amewaza nini, lakini nimeona video ambayo Diamond amepost alafu bodyguard wake kama kalala hivi. Anyways, nisikwambie sana, tutakuja kuizungumza hapa hapa. Karibu sana, niko na Goldberg. Kama ambavyo siku zote nakwambia hawa bana wanakupa calm vibe. Yani kama una stress, kama una furaha, kama una huzuni, kama yani wherever you are na unachokipitia chochote, hii hapa ni sahihi sana kwako, kwa sababu kwanza ukiitumia haikupi hangover. Yani unaamka asubuhi unaendelea na majukumu mengine. Kama ulikuwa unataka kufurahi unafurahi at the moment, na kesho shughuli zinaendelea. Sio jana ulifurahi, asubuhi inakuwa majuto. Hapana, hii hapa haikupi hangover. Make sure unaipata, ipo kwenye liquor store zote. Goldberg ipo kwenye liquor store zote nchini Tanzania na kwa bei ya Kitanzania kabisa. Make sure unaipata, share na marafiki zako kwa sababu they said sharing is caring. So yeah, mimi nimeshare nawe taarifa hii. Taarifa ni njema kabisa, na wewe share na marafiki zako kinywaji hiki kwa sababu sharing is caring. And of course I have Mtash Motors baby. Niko nao hapa Mtash Motors. Mtashi bana wanahakikisha wewe na huyo ndugu yako na familia yako wote mnapata kipando. Nikisema kipando ni gari. Gari fulani makini kabisa, unataka used, unataka mpya, make sure unawacheki Mtash. Wanapatikana Kachube Road, Makumbusho, lakini pia Instagram wacheki kama Mtash_motors. Niko na Webline Computers pia. Hawa wanahakikisha mambo ya kompyuta kwako si swala kabisa, kwa sababu wanakupa kompyuta original kabisa kwa bei ya Kitanzania, bei rafiki. Unachotakiwa kufanya, sijui unataka accessories, sijui unataka ushauri, sijui make sure unaenda dukani kwao. Lakini pia wacheki Instagram wa DM, they are so kind, wataku reply in very few minutes. So make sure unawacheck saa hii kupitia Instagram account yao ni webline_computers, lakini pia niko na Magic Builders International. Oh my God, when we say international, we mean international. Hawa watu bana wana bidhaa ambazo ni viwango vya majuu, viwango vya mbele, viwango international. Na kila siku nimekuwa nikikwambia kama unafanya ujenzi, make sure una consider bidhaa kutoka Magic Builders International kwa sababu wana bidhaa nyingi sana. Me like Wallput. Unaikumbuka White Skim Wallput. Make sure unaipata kama unajenga, make sure unapata ile. Lakini pia sasa hivi wana Magic Gypsum Board. Make sure unapata kwa sababu hutojutia kwenye ujenzi wako. Mimi niko nao hapa wanahakikisha na kupa story hizi pamoja kwa umoja, sijui unanielewa. So yeah, nilikuwa nakwambia kuhusiana na hii video ya Diamond ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, actually ni kwenye Insta story. Diamond siku ya jana alikuwa anaelekea Mbeya. Mbeya kulikuwa na mashindano ya Tulia ambayo yalikuwa yanafanyika mkoani Mbeya, Tulia Street Competition, na Diamondplatnumz ndo alikuwa mgeni rasmi. So jana alisindikizana na mpenzi wake Zuchu katika kwenda kuhakikisha kwamba ugeni rasmi unakamilika kweli kweli. Sasa kuna hizi videos ambazo alikuwa na share kwenye Insta story yake, kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story alikuwa na share hizi video. Sasa kuna hii video mimi niliiona ila nikasema hii iko sawa kweli, nitawauliza ndugu zangu, nitaifanyia video and then niwaulize ndugu zangu. Alishare video mbalimbali. Kuna ya kwanza aliandika Mbeya for Tulia Ackson, Tulia Street Competition 2024, and then ya pili akashare kwamba washafika hapo walikuwa wanatoka Dodoma actually, anasema tunaelekea Mbeya. Alafu ya tatu akashare hii ni video baada ya kupata lunch, ameandika ama baada ya lunch. So anaonekana Zuchu hapa akiwa amelala and then anaonekana Onesmo pamoja na Khan, huyu ni mpiga picha wake. So Onesmo kalala, lakini Diamondplatnumz yuko macho. Ilikuwa iniingia akilini au kama wewe inakuingia akilini, just share with me. Najua kibinadamu, Onesmo ni binadamu pia, anachoka, anahitaji kupumzika pia, na kama unavyojua usingizi haukwepeki. When you need to sleep, man, you will. Definitely you will, kwa sababu usingizi, yani mi nilionaga kuna kipindi Kuna picha ilitrend ya mheshimiwa mmoja hivi kipindi rais ni Magufuli, alikuwa Magufuli anatoa speech alafu yule mheshimiwa akasinzia. Watu wakasema ukichoka make sure unapumzika kwa sababu usingizi hauna excuse. So ndo hiki ambacho kimetokea kwa Onesmo. Amelala mteja wake akiwa macho na mteja wake anamshoot. Sijaona kama ni sawa kwa Diamond kufanya hivi kwa sababu kwanza inamdiscredit huyu bodyguard wake, kwa sababu nafikiri hata bodyguards wana rules zao, na hii sidhani kama ni moja kati ya vitu ambavyo vinakubaliwa bodyguard kufanya. Inaweza ikawa alichukua in a fun way, lakini hii haijakaa sawa kwa sababu huyu Onesmo kazi yake ni ulinzi. Sasa kama Diamond tena tukisema kuchoka, Diamond ndo anaweza akawa amechoka vibaya mno, kwa sababu nakumbuka alienda Muleba akarudi Dar, akaenda Muleba tena, sijui akaenda wapi, yani it's crazy. So hata Onesmo anachoka, lakini si anasimama muda mrefu, yani anakuwa amesimama tu akae, so it's crazy. Lakini kushare hii video kwa Diamondplatnumz, kwangu mimi ambaye nimekuwa nikiona hizi lifestyle za watu maarufu tofauti tofauti, naona haijakaa sawa. Naona kama kwanza ina discredit Onesmo, lakini pia yeye mwenyewe Diamond kwamba well, usionyeshe udhaifu wa mlinzi wako, kwa sababu saa nyingine maadui ndio wanaona sehemu ya kukupigia, you understand? So it was normal to him, ndio maana akashoot, lakini nafikiri kuna vingi sana watu hatuvijui, yani hata wewe ambaye unajua kuna vitu hujui pia, trust me. Lakini tunaelewa kama bodyguard huwa wanachoka na wanalala, lakini we don't appreciate tukiwaona kama hivi. Unajua, I had to kumwambia KB to shoot hii. Yani kuna namna tu nitaipata namna ya kuongelea, lakini nilikuwa sioni namna sahihi ya kuongelea, lakini as we shooting right now napata namna sahihi ya kuongelea. Ni kwamba Diamondplatnumz yeye ni brandi kubwa, ni makampuni makubwa yanamwamini. Kama aliamua kujiweka hivyo kwenye picha ya nje kwamba ana ulinzi na nini, na sisi tunavyomwamini Diamond tunaamini ulinzi wake ni imara sana. Though tunajua hawa mabodyguard ni binadamu, mind you, wanachoka pia, lakini we don't appreciate. Unajua, ingekuwa hii ni video ya paparazzi ningeelewa and ningesema yeah, Onesmo alichoka na nini, lakini you people hamjafanya vizuri, kwa nini mnamshoot na nini? Tungesema namna hiyo, lakini kuiona ni video kutoka kwa Diamondplatnumz mwenyewe, that's crazy. Kwa sababu huyo bodyguard wako sisi tunaheshimu ulinzi wako kupitia bodyguard wako. So unapotuonyesha kwamba anasinziaga kazini, ooh, brother, no, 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 no nini. Anyways, hii isichukuliwe vibaya au isionekane kama ni hate na nini, lakini tunapoweza kurekebishana tunarekebishana, right? Diamondplatnumz, wewe ni brandi kubwa. I appreciate you, my brother, and you are doing very good, very good. But this one, it's not okay. Okay? That's it. Kiss kiss. Sarafina Jerry.